Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe alizungumza kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii likimhusisha beki wao Mganda Gift Fred, ambayo ilielezwa kwamba aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini baadaye watu wakamuona anafanya mazoezi Avic Town. Watu wakajiuliza imekuwaje Yanga wametoa taarifa kwamba Gift Fred ameitwa kwenye timu ya kwao pale Uganda, lakini mwisho wa siku wanamuona akifanya mazoezi Avic Town. Wengine wakasema ni kama vile Yanga imedanganya wananchi wake kwamba kuambia Gift Fred ameitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda, lakini mwisho wa siku bado yuko hapa hapa nchini Tanzania. Sasa moja ya watu ambao waliandika andiko refu sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally akishutumu Yanga ni kwa nini imewadanganya wananchi wake kuambia kwamba Gift Fred ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini mwisho wa siku kumbe yuko hapa hapa nchini. Aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa siku ya jana Ally Kamwe akawa amezungumzia hili swala kusema kwamba ni mtu ambaye afahamu football, kwamba Yanga haiwezi kuwadanganya watu wake kwamba Gift Fred ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania alafu mwisho wa siku asiende. Hilo ni jambo ambalo aliwezekana, lakini pia alienda mbali zaidi kwa kuelezea utaratibu ambao unatumika kwamba aje anapoitwa kwenye timu yake ya taifa basi huwa na klabu inapelekewa taarifa, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu la nchi husika ambapo klabu hiyo inamiliki huyo mchezaji huwa nalo pia linapewa taarifa kwamba fulani ameitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo shirikisho la soka mfano hapa Tanzania TFF wanapeleka taarifa hiyo pale Yanga, lakini pia Yanga nao wanakuwa wameshatumia taarifa ya kwanza na shirikisho la mpira wa miguu pale Uganda. Sasa baada ya Ally Kamwe kuzungumza hayo maswala yote na kutoa ufafanuzi, Ahmed Ally akawa amefuta posti yake kwenye ukurasa wake wa Instagram ile ambayo alikuwa amewashutumu Yanga kuhusiana na swala zima la ni kwa nini Gift Fred walisema ameitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda, lakini mwisho wa siku akawa ameonekana pale Avic Town bado anaendelea kufanya mazoezi. Sasa Ally Kamwe leo kwenye ukurasa wake wa Instagram asubuhi ameandika hivi: niliwaambia jana kijana yule kama alivyosema bosi wake ni mshereheshaji tu, lakini hajui boli kabisa. Leo post yake kuhusu Gift Fred kaifuta. Hii ikawa ifundisho kwa wote. Usiguse Yanga kama uwezo wako wa kujua mpira haujai hata kisoda cha Sayona, utaumbuka vibaya sana. Ni hatari sana kwa msemaji wa mpira na ukawa hujui mpira wenyewe. Akaandika hivyo Ally Kamwe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini muda mfupi baadaye Ahmed Ally akaja kwenye posti ile ile ya Ally Kamwe akaandika hivi: nimeifuta kwa sababu dawa ishaingia na sasa watu wanatafuta ukweli kuwa kaumia au hana kiwango cha kuitwa timu ya taifa, na kwa nini mdanganye? Mimi sasa naendelea na mengine. Peji ya semaji la CAF haiwezi kukaa na picha za nyuma mwiko kwa muda mrefu. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Ahmed Ally akimjibu Ally Kamwe kuhusiana na swala zima la kufuta posti. Lakini pia Ally Kamwe kukausha akasema hivi, yani hapo bado haujasema kwamba Ahmed Ally bado hajasema vizuri kwa nini aliamua kumdisi Gift Fred wakati alikuwa afahamu taratibu ambazo zinatumika kwa mchezaji kuitwa kwenye timu ya taifa na klabu huwa inapewa taarifa kutokea wapi. Hizo ndo ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mjadala huu umekuwa mkubwa sana. Wengi wanasema kuwa ni kama vile Ahmed Ally alikosea kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza, kwa sababu ni ngumu kushtumu klabu fulani au taasisi fulani kwamba imesema uongo wakati taarifa na taratibu ambazo zinatumika kuita mchezaji timu ya taifa huwa zinafahamika kwa vilabu vyote nchini. Wewe una mtazamo gani na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa baina ya wasemaji hawa wawili? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za michezo kila saa, kila dakika.